Wanasayansi nchini Brazili wamesema kuwa virusi vya ZIKA ambavyo vimehusishwa na kuzaliwa kwa watoto wakiwa na vichwa vidogo huenda ni hatari zaidi kuliko ilivyofikiriwa awali. Madaktari bingwa wamesema kuwa virusi vya ZIKA vinaweza kuwa sababu ya kutokea kwa matatizo ya neva za fahamu kwa mwanamke mmoja mjamzito kati ya watano wanaoathiriwa na virusi hivyo. Madaktari wengi na watafiti sasa wanakubali kuwa kuna uhusiano kati ya mbu anayeeneza virusi na tatizo la watoto kuzaliwa na dosari kwenye ubongo. Lakini wakati 1% ya wanawake walioathiriwa na virusi vya ZIKA wakati wa ujauzito kuelezwa kuwa watapata watoto wenye vichwa vidogo, madaktari nchini Brazil wamesema kuwa 20% ya mimba zilizoathiriwa na ZIKA zitasababisha aina nyingine ya kuharibiwa kwa ubongo wa watoto akiwa tumboni. Kasi ya maambukizi katika baadhi ya sehemu nchini Brazili imepungua kutokana na elimu iliyotolewa kuzuia maradhi hayo. Hata hivyo, hatihati ya kusaka chanjo ya kupambana na virusi bado ziko katika hatua za awali, huku hatari ikiendelea kuwepo katika ukanda wa Amerika ya Kusini.